Wasanii wa muziki wa Bongo Fleva Mbosso pamoja na Aslay kwa sasa hivi wanaonekana kupigana vikumbo katika platform ya YouTube. Ukiangalia sasa hivi katika platform ya YouTube utagundua kwamba kwenye upande wa trending Aslay na Mbosso ni watu ambao wanafukuzana sana. Ukiangalia vizuri utagundua Aslay toka achie wimbo wake wa Mahabuba ambapo yupo na Nandy, umeweza kuchukua namba 1 kwenye trending video ambazo zipo YouTube kwa Tanzania. Lakini kwa sasa hivi kidogo mambo yamebadilika baada ya Mbosso kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Watakubali akiwa chini ya usimamizi wa WCB. Mambo yamekuwa tofauti na ameweza kumpiku Aslay kwenye namba 1 kati ya video ambazo zinazo trend. Video ya Aslay ambayo imetoka tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2018, lakini kwa upande wa Mbosso video yake imetoka tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2018. So tutaangalia, inawezekana kwamba Aslay akawa amepata mshindani mkubwa sana kwa sasa hivi ambao wote wamekuwa katika mwamvuli mmoja wa Yamoto Band. Inawezekana kwamba ushindani ukawa mkubwa zaidi kutokana na Mbosso kuwa katika management kubwa, lakini kwa upande mwingine pia kwa upande wa Aslay tayari ameshajenga fan base kubwa na kukubalika sana kwa Watanzania. So acha tusubiri tuone kwamba Mbosso ataweza kushindana na Aslay kama vile ambavyo anavyofanya kwa sasa hivi au atachemka, kwa sababu mpaka sasa hivi Aslay ana nyimbo nyingi sana mtaani. Mbosso ndo kwanza na wimbo wa kwanza akiwa chini ya lebo ya WCB. Actually ni lebo ambayo ni kubwa, ni lebo ambayo inaweza kumsimamia msanii vizuri. So let us check tuone kwamba Mbosso atafanikiwa kumtoa Aslay kwenye level yake aliyokuwepo au la. Kaa nasi kupitia YouTube channel ya Rick Media kwa kusubscribe tu, hapo utakuwa umeweza kujijengea nafasi ya kukua nasi kila saa pale tunapoweka habari zetu, basi unazipata wewe moja kwa moja. Isha boy Ricky Kisalala San, I'm out.